Pahali kunaitwa Ol Kalou. Hapo niko na ni susu yangu ako hapo na mmemsalimia sana.
Mm.
Ni my fan number one.
Oh.
Soso. Kwaje? Sio lazima unamsalimia at least ukisikia mtu ako mtaa fulani unamgotea.
Ni kweli.
Yeah.
Mm.
Okay, safari imekuwaje?
Nikuwa salama. Tunashukuru.
Thank you.
Mm.
Okay, leta maneno. Najua uko na maneno mingi.
Maneno nayo si tafadhali. Maneno.
Lazima unapatana na mambo kama hayo. Ndio at least inakufanya unakuwa mwerevu. So ni kama ulitoka kwako.
Nilitoka, mimi nilienda nikachukua nguo zangu nikatoka na nikaenda hata nikaachana tu na hiyo maneno juu nasikia tu roho yangu tu vibaya, nasikia tu naumia. Nasikia tu nimekasirika. Nikatoka kwa hiyo boma na nikaenda.
What about dad? Nimeweza kuongea na dad.
Hata Dan sijaweza, okay, sijaweza kumuongelesha ile kumuelezea venye kulienda ama nitoka huko kwao kwa babake, sijamuelezea. But nitakuja kumuelezea tu. Kwanza nataka kwanza kunitulie, nijue venye nitaongelesha mtoto wangu. Sitaki nimuongeleshe nikiwa na hasira.
Sababu inauma.
Inauma sana zaidi.
Na what can you say kulingana na hii mambo penye imefika?
Hii mama mahali imefika, mimi hata naendelea tu kuchanganyikiwa. Ndio hata nashindwa nitasema aje. Nikiimagine, yani nimekaa na mtu kwa
Nikwambia sitaki kukuona tena. Nilikwambia sitaki kukuona tena wewe.
Pole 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 sana, si nimekuja kujitetea, nimekuja kujitetea.
Nilikwambia aje? Nilikwambia sitaki kukuona.
Tafadhali pole sana, nimekukosea.
Wewe ni mjinga sana, wewe ni mzee wa aina gani? Hebu niondokee wewe.
Tafadhali nimekukujia, tafadhali, tafadhali please, nisikize please, nisikize, nisikize.
Nilikwambia sitaki kukuona. Unasikia? Toka kwa maisha yangu kabisa. Sina sasa hii ni nini? Hii ni nini unataka kunionyesha wewe?
Mimi ndio nimemwambia usiingilie Dave.
Hii ni nini?
Dave hana shida, mimi ndio nimemwambia akuite.
Unamwambia nini? Unamwambia anajua kenye anapitia?
Si tulikuja tuongee.
Mbona ulimwambia nini?
Hello my good people, kama kawaida watu wangu wa power. Tulisema baada ya giza ni mwangaza. Na mimi watu wangu nikiwa kwa studio yangu nimefanya juhudi chini. Nilikuwa napigia daktari hakuwa anapatikana. I think alikuwa kwa session, ameniambia alikuwa na session ya mchana. Na saa hii nikiangalia ni usiku. Director, si unajua kama kawaida kuonyesha watu ni usiku. Sijui kama tazima light, lakini watu lazima wataelewa kwa sababu ya pia masaa. Ya ni masaa ya kitu, I think ni poa niwaonyeshe. Daktari ni mkweli, ni 7:14 PM. Hii ni kumaanisha daktari ni kweli alikuwa session ya mchana. Kaniambia sasa after this amekam ndio at least niweze kumwambia ni nini nimemuitia hapa, kwa sababu tumekuwa tukiongea kwa simu. In fact nilipita kwa hosi akaniambia nimpigie simu, so nilikuwa najaribu tu kama nitampata, but God is good. Naona daktari amefika. Kitaka tuweze hata kumpea hii fursa kidogo aweze kutusalimia na maybe atuambie ni daktari nani. Acha nianze na kuweka mic hii upande. Nani ana sauti? Sawa tu. So niweke hapa. Yes, daktari, how are you?
Asanteni, asanteni sana kwa mwaliko wenyu. Kwa majina naitwa Daktari Vincent Mwata.
Thank you, daktari.
Nafanyia Thika Level 5. Na nashukuru mwaliko wenyu kwa siku hii ya leo.
Thank you sana.
Nimefurahi kujumuika nanyi na ningependa kuzidi kufanya nanyi kazi. Asanteni.
Shukrani sana. Unajua watu wangu, wakati unasikia daktari ameingia hapa na amesema atakuwa anafanya na sisi kazi, ni kumaanisha aje? Hakuna siku tutaipata kitu inahitaji daktari tukose. Si unaona kampuni ina grow? Ndio mambo ni mosmos. Bora tu subscribe, like, share and comment. Nikiona mpaka uko na ID ama ni nini?
Ukweli hii ni ID ya kazi.
Ndio nipewa pia watu wangu wajionee hiyo ID. Sijui kama iko na shida kuchukuliwa kwa kamera. Ndio kunaweza kuwa hata na mtu akuje pale Thika level 5 fan wangu aseme nataka udaktari ama ni aje?
Hii ni kama ID na this is personal information, so focus so much.
Okay, so don't focus so much. Tusichome sana, si ndio?
Ndio.
Okay, daktari, ningetaka nilikwambia naitwa Senior Dave na naona tuko wengi hapa kwa sababu ile kitu inafanya tukue wengi kwa sababu pia tunataka ujue watu wengi, si ndio?
Ni kweli.
Shika mic, jieleze wewe ni nani kwa daktari.
Mi naitwa Mzee Kimani ama Baba Karen. Asanteni sana.
Thank you.
Mimi naitwa Mweni ama Mama Dan.
Hata wewe tuambie wewe ni nani.
Mi naitwa Miriam ama Mama Karen.
Daktari,
Naam.
Venye umeweza kusikia wanajitabua, unasikia huyu anasema ni Mama Karen.
Lakini asijiite Mama Karen hapa.
We, mimi ndo Mama Karen.
Asijaribu kujiita Mama Karen hapa.
Mimi ndo Mama Karen.
Wewe mama, tutakosana na wewe vibaya sana.
Wewe pia tutakosana na wewe. Na mimi usinipoint, mimi si bibi yako.
Wewe hata hujui kulea kwa mtoto ni nini?
Usinipoint, mimi si bibi yako.
Hujui.
Wewe, hebu tuheshimiane na wewe.
Sasa huyu mama ananiambia nini?
Tuweni wapole.
Huyu mama ananiambia nini?
Wewe, tuheshimiane na wewe.
Daktari,
Tuweni wapole jameni, hapa ni hospitalini, kuna wagonjwa wengine hapa nje. Kwa hivyo tuwe watulivu.
huyu ananiambia nini huyu?
Nimekwambia nikakwambia nini? Mimi naitwa Mama Karen.
Mama Karen kutoka wapi?
Tafadhali.
We.
Wewe ujielewi wewe mama. Wewe mama uko na kichaa.
We, usinipoint, mimi si bibi yako. Mtu huwa ana point bibi yake, si mimi.
Wewe uko na nitakurarua hapa.
We, amka.
Nitakurarua hapa.
Amka.
Tafadhali tuwe na
Amka.
Wewe
utulivu, hapa ni
We,
unijui vizuri wewe.
hospitalini.
amka.
Wewe hebu enda Nyandarua uniulizie. Enda Nyandarua uulize.
Ukiniangalia hivi mimi nakaa Unyandarua.
Enda Nyandarua uulize. Mimi nitakurarua rarua hapa kama cabbage.
Ingia tano chanuke, wache Unyandarua.
Basi sijui kama unanijua wewe mama. Usijaribu kujiita Mama Karen tena.
Amka. Mimi naitwa Mama Karen.
Tuwe watulivu jameni.
Sasa daktari, ni nini huyu mama ananiambia?
Tuko hospitalini.
Daktari, sinaelewa watu wengine kama hawezi elewa.
Kuna
Sinasikia mahali ametoka.
tafadhali, tafadhali tuwe watulivu kwanza.
Ndio naomba tafadhali. Okay.
Tuwe watulivu kwanza.
Okay, Miriam.
Nitaweza kuwasikiza.
Yes.
Miriam, please keep quiet.
Naitwa Mama Karen.
Ati
Baba nani? Baba Karen basi.
huyu mama asikii.
Naelewa, please. Keep quiet. Please, tafadhali. Okay, daktari.
Naam.
Najua sio kawaida yako kwenda pahali ambapo kuna makelele.
Ni kweli.
Lakini nakuomba tu uelewe kwa sababu ile kitu imefanya pia nikuite.
Huyu mzee huyu anakuambia nini?
Ndio nashindwa.
Huyu anakuambia nini?
Wewe ni nini shida yako ni gani?
Huyu mwanamke anakuambia nini? Wewe kwani hujui bibi yako ni mgani?
Shida yako ni gani? Wewe shida yako ni gani?
Ati shida yangu ni gani?
Unaingililia nini hapa?
Wewe unasemanga wewe ni Mama Karen ni kwa nani wewe?
Mimi ni Mama Karen.
Na njia gani?
Huyu mzee na wewe ni nini umekaa chini?
Mimi ni Mama Karen. Ati na njia gani?
Usimame.
Na njia gani mama?
Ati na njia gani?
Tuwe watulivu.
Ati na njia gani?
Hapana, tuwe watulivu, tuwe watulivu.
Mkiendelea hivi nitawafukuza
Wewe si Mama Karen.
Ati na njia gani? Mimi ni
Wewe uko
nyinyi wote.
Mama Karen.
na bahati wewe. Wewe uko.
Huyu ni bibi yako.
Wewe unajua jinsi mimi si Mama Karen.
Wewe si Mama Karen. Wewe si umwambie.
Mimi ni Mama Karen.
Sawa.
Bibi yako ako
Tena unajua Baba Karen ni
Wewe
wapi?
nani?
utanyamaza wewe.
Ati unajua Mama Karen ni nani?
Wewe mama utanyamaza
Baba
Unajua
wewe.
Karen ndio huyu hapa. Sasa mke wako basi.
Baba Karen ni mwenye unaita Baba Dan. Huyo ndo Baba Karen.
We, nauliza aje, unajua maana ya daktari kukua?
Tuwe watulivu.
We, ndio ukasikia vibaya huko.
Unajua maana ya daktari kukua?
Huko mbali.
Wewe nikasikia wapi? Sasa mimi nasikia vibaya.
Ndio ukasikia vibaya huko.
Wewe unasikia vibaya.
Baba Dan ndo Baba Karen wangu.
Hadi baba nani baba Karen wako?
Na hata nilimjua mbele yako.
Unataka kuzoea mwanamke wewe, unataka kunizoea.
Na hata nilimjua mbele yako hata hivyo venye unaniringia hapa.
Unataka kunizoea.
Ngoja, keti.
Ni ndivyo tu utoka pia wewe.
Sasa ni nitoke niende wapi?
Unataka kunizoea.
We, anaringa na mzee mwenye nilijua mbele yake.
Unajua maana ya daktari kukua?
Na hata hana haya toka.
Nitafuta solution lakini huyu mama huyu.
We, huyu mama
Huyu.
Huyu ni mchawi.
huyu. Huyu. Hata wewe nitakuroga. Hata nitakuroga unikaribie.
Nyamaza! Unataka nini wewe?
Nyamazi.
Utanyamaza.
Si nyamazi.
Au utaje bwanangu kwanza tena hapa wewe.
Okay, daktari, sawa, keti chini.
Tuketini chini.
Badala wewe unamjua aje?
We, daktari.
Baba Dani nilimjua mbele yako.
Baba
Aya toka, ndo kakae huko.
Toka wewe.
Ndo kakae huko.
Wewe uko wapi?
Ndo kakae na huko.
Nitakukuta wewe.
Amka tuamke saa hii.
Daktari kuja hapa. Enda pale, enda pale. Daktari kuja.
Enda ukae huko.
Daktari.
Cha kwanza ningewaomba kama hatuwezi dumisha utulivu, nitaweza kuwafukuza wote ama niite polisi awachukue. Kama hatuwezi dumisha utulivu. Mama Karen, naomba tudumishe.
usimwite Mama Karen.
Mwite Miriam for now.
Miriam, tunaomba tuwe na utulivu na Baba Karen,
Yes.
Yes.
tafadhali tuwe na utulivu ili tuweze kusonga mbele, tuweze kujua shida ni gani na tuweze kuitatua kwa muda mfupi tulio nao.
Kweli kweli.
Huyu mwelewa anakuanga na shida ya pressure.
Wewe nyamaza.
Nilisikia bibi yake akisema anakuanga na shida ya pressure.
Unajua nini? Wewe ni bibi yake na ujue.
Wewe nyamaza, unaingililia nini?
Bibi yako nikwambia mkiwa wapi?
Enda kwa bwanako wewe mwenye nilikuachia.
Wewe nyamaza. Si uliniachia mlikuwa naye wapi?
Pressure tuende wapi bwanako?
Mwenye nilimjua
Hey.
Unajua pressure ni nini wewe?
Hebu niangalie mimi najua kupikia bwana na mtu kama wewe.
Hebu nyamazeni, huyo siamuke hapa.
Daktari.
Zione.
Rose. Ama unaitagwa nani? Mama Dan.
Naitwa Rose Mweni ama Mama Dan.
Okay. Mama Dan, acha nikwambie kitu moja.
Wa bwana Baba Karen.
Kuna kitu unafaa ujue. Daktari yako hapa kwa sababu ya ile kitu tumekuwa tukifight.
Ati umesema nini wewe?
Tuwe watulivu, tuliweza kusikizana jamani.
Tuweze kusikizana kwa sababu sisi ni watu machua. Sisi si watoto ama ni aje mzee?
Ni kweli, ni kweli.
Na nataka unipromise na upromise mbele ya kamera hautaongea tena.
Sitaongea tena. Mimi nitasikiza maneno.
Mpaka ulize swali. Mpaka ulize swali.
Kabisa.
Is that true?
Niko sawa.
Rose ama Mama Karen ama Mama Dan. Ni Mama Dan huyu. Si ndio?
Ni Mweni ama Mama Dan.
Najua wewe unanifanya mpaka na confusiwa juu ya maneno yako.
Sina Dave, kuna shida gani wewe? Na wewe nini unawe uelewi? Ama unaye mwanamke amekuroga, hebu simama.
Na wewe umerogwa.
Mama Dana naelewa venye iko.
Unashinda ukiniita Mama Karen, Mama Karen mimi nakaa kwa Mama Karen.
Si bwanangu ni
Sikiza.
Nyamaza wewe.
bwanako. Si bwanangu ni bwanako.
Sikiza, wacha sasa,
Mbona wewe?
We,
Wewe
wacha nikwambie.
ule bwanangu si
nyamaza wewe.
Sikiza.
ni bwanako. Wewe ndio ulikoroga bwanangu kwanza, angekuwa saa hii ataeleangi mtoto.
Naelewa venye unasema. We
Wewe nyamaza wewe.
nataka
Sinyamazi.
Sasa mimi na wewe nani amekoroga mwingine?
ukisema Mama Karen itakuconfuse.
Amerudi
Huyu
Nataka ushike Miriam.
kwangu.
amekoroga watu akili hapa mpaka hawaelewi namna gani.
Nataka ushike Miriam.
Lakini wewe siwezi kukoroga.
Wewe mchawi wewe.
Rose ni wewe.
Lakini wewe siwezi kukoroga. Hata nikikoroganga wengine, wewe siwezi.
Wewe,
Hata
Mchawi wewe.
si umenipromise.
kwa wewe siwezi.
Wewe ni mwanaume umenipromise utaongea tena.
Niko na uchungu ya mtoto wangu.
Uchungu gani? Mtoto mgani?
Nyamaza.
Mtoto mgani?
Umeongeleshwa na nani wewe?
Mtoto oh, unakaa we.
Mwizi wa watoto.
We, tuheshimiane na wewe.
Sawa, sikiza. Daktari ndiye anaongea. Daktari, nimekuita hapa kwa sababu nataka unimalizie hiyo maneno.
Ni kweli.
Wamekuwa wakikuja hapa wanapigana, na ile kitu inafanya wapigane ni kwa sababu ya mtoto na kwa sababu ya bwana.
Kweli.
Wanapigania mtoto na wanapigania bwana. Huyu anapigania bwana na mtoto, huyu naye anapigania mtoto, naye huyu anapigania bwana. Ile kitu iko hapa, ningetaka nikubrief tu kidogo tu ndio uweze kuelewa. Kuna huyu kijana niliweza kupatana na yeye ambaye anaitwa Dan. Dan akaoa Karen. Unasikia wakitana mama Karen. Na Dan ni mtoto wa nani?
Rosemary.
No, mtoto wa huyu. Akaoa mtoto wa nani? Mwenye hatujui. Unanielewa? Kwa sababu wakati huyu msichana anaitwa Karen waliweza kuoana na ule anaitwa Dan, waliweza kukosana. Na waliweza kukosana kwa sababu gani? Huyu Karen ameparticipate kuibia mumewe kwa sababu mumewe ni KDF. Wakati KDF alienda kazi, ikakuwa huyu Karen akabaki akauza vitu za huyu mtoto wa huyu. Ndio maana unaona ako na machungu hivi. Kwa ile harakati, kwa sababu mimi nafanyanga reality show kama venye niliweza kukuambia ya kufuatilia, tukakuja tukapata yule kijana. After kufuatilia maneno, tukakuja tukapata huyu msichana alikuwa anakula mali ya kijana ya huyu na daktari. Tunaelewana?
Ndio.
After kufuatilia hii maneno vizuri, ndio tukakuja tukapata kumbe yule kijana na yule mama wa msichana ama hii familia na ile familia ya msichana ni kama kuna kitu ilikuja ikasurround ya kwamba huyu unaona hapa aliwekwa mimba na
Bwana huyu.
so ni kumaanisha huyu ni ex wa
How sure are you? Uko sure aje aliyekwa mimba?
sina. Sasa naelezea daktari venye iko, unanielewa?
Kuna mimba iko hapo.
Sasa after kufuatilia mali tukakuja tukapata hii mali imeuzwa, kumbe
Wewe nyamaza, na hata labda mtoto si wako. Nyamaza. Ngoja DNA.
Yeah.
imeuzwa na mzee, kumbe imeuzwa na mama wa huyo msichana.
Nyamaza.
Kufanya utafiti wa huyo mama, kutrack hiyo namba yenye tulipata after follow up, I don't know you understand.
Yes.
Tukapata kumbe huyu mama walikuwa mapenzi kitambo before aoe.
Wewe, hakuna kitu kama hiyo Senior Dave.
That's true. That's true.
Wewe nyamaza, wewe hebu nyamaza, funika mdomo yako, funika.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Sifuniki, hiyo ni ukweli.
Nikuumize sasa hii.
Huyu mama ni wa kukoroga watu akili hapa.
Hiyo ni, lakini nimesema siwezi kukoroga hata hivyo venye unasema nakoroga watu. Nimekukoroga wewe.
Anachezea watu akili hapa.
Wewe siwezi kuchanganya hata kama nachanganya watu.
Hata baba Dani umekoroga akili
We,
Mpole Miriam.
Daktari, wakati baba
Baba Dani, Baba Karen wangu.
Nya, baba nani baba kani wako mgani wewe?
yule kijana,
Wewe ni
daktari, hao watu wanakaanga hivi, na ndio maana naomba tutafute solution eh.
We.
Hebu nyamaza please,
We.
nini unaniambia nani nini?
We.
keti chini tafadhali.
Sina Dave, achana na mimi.
Tafadhali tuketi chini.
Nakuelewa,
Mwambie sitaki bwanangu tena hapa.
Baba Dani, Baba Karen wangu.
Msimwambie nyamaze huyu mama.
Sinyamazi. Si alikuwanga bwanangu.
nikufukuzie.
Mzee Kim, unaona tufukuze yupi?
Si alikuwanga baba mtoto wangu, alafu kamuiba.
Tufukuze yupi?
Huyu
Na
Hebu nyamaza wewe.
mama songe huyu.
we, wewe ndio hujielewi.
Nimemuita mimi na ila nipo bwanangu aje.
Huyu mama asonge huyu wa kukoroga watu akili hapa.
Hapaya.
We ninyamazie wewe.
Tutaweza kupata suluhisho.
We ninyamazie wewe.
Tutapata
Huyu mama anakoroga watu akili hapa.
tulie.
Lakini siwezi kukoroga wewe. So ninyamazie. Tafadhali ninyamazie. Wewe mwanaume, hebu ninyamazie wewe, toka.
Ah, nyamaza wewe.
Toka, tokeni. Nimesema
Sasa una haya.
Wacha
mninyamazie.
Usifanye pressure yangu.
ujinga.
Ah.
Sasa huu ni nini sasa? Umekuja hapa kupigana?
Usifanye pressure yangu ipande wewe.
Tuwe Miriam, weza keti chini.
Mgoje nielezee daktari, na kama uko na point unataka kuongea, itisha mic, jieleze.
Mzee Kim. Rose.
Eh? Hebu mueleze basi, unaona ni kama siongei Rose.
Si umuelezee, si wewe umemuita.
Mama Dan.
Si mimi nimekuja hapa kujua ukweli.
Rose.
Okay, daktari.
Rose, naomba utulie na Miriam naomba mtulie.
Ili tuweze kupata suluhisho na jinsi ya kusonga mbele.
Tafadhali.
Makelele haya yote hatuwezi songa mbele.
Huyo mama muite mchawi.
Mzee Kim, wewe ni mtu mzima, tuheshimu mahala hapa.
Ameroga mtoto wangu.
Tuweze kuheshimu mahala hapa. Suluhisho tutalipata na mwishowe majibu tutayapata.
Tutayapata. Na mtu atapata
Haya,
Tutapatana na nyinyi,
sababu yake.
tuendelee.
Okay, daktari,
tuendeleeni.
Yes.
nilikuwa nakueleza huyu akaweza kuolewa. Na ule alimuoa alikuwa na ex girlfriend. Ambaye ni nani?
Ndiyo huyu.
Akituambia huyo mzee mwenye alimuoa.
Ni kweli.
Huyu si wakati alioa walipata watoto. Na kumbe before aoe huyu walikuwa mapenzi na huyu mama. Tunaelewana?
Miriam,
Yes.
ningependa kukuuliza swali moja. Ni ukweli ulikuwa na mahusiano na bwana ya Rose?
Tueleze venye kulienda.
Tueleze ilikuwa mwaka upi na nini iliweza kufanyika?
Ilikuwa mwaka wa 1997, 1998 hapo. He was my boyfriend hapo tukiwa wadogo. Na ikafika mahali as a boyfriend nikapata ball yake.
Hujui hata maana.
Tuweze kumsikiza.
Sasa wewe mama mzee, unasema ati mlikuwa wadogo.
Tuweze kuwa na heshima na tuweze kumsikiza.
Utaongea ni nyamaza wewe mzee.
Haya, endelea Miriam.
Nitakung'oa hizo ndevu zako wewe.
Mwaka wa 1998 mlikuwa naye na mkakuwa na mahusiano?
Na kwa hiyo harakati hivi nikapata ball yake. Nilipomwelezea niko na ball, kama wanaume wengi wanakuanga hit and run. So my boyfriend akapotea. After nilipata mtoto mimi nilimtafuta mimi mwenyewe, nikamwambia hata kama ulinikataa, acha ninyamaze uongee. Na wewe mwanaume tuheshimiane.
Wewe nyamaza, unasema nini wewe?
After that nilimuita hospitalini.
Ukamtafuta. Ukamtafuta ukakuja kwangu
Rose.
We, umeoleka juzi na umeweza kusema nimekutafuta kwako.
kunyemelea bwanangu. Ati mimi nimeweka juzi.
We uko nayo umeoleka juzi.
Hebu nyamaza wewe.
Rose.
Daktari anafanya kazi yake tafadhali.
Onga huyu mama.
Rose.
Naitwa Mama Dan. Daktari na wewe, naitwa Mama Dan.
Rose Mweni, hayo ndio majina yako
Mama da, onga huyu mama.
Hiyo ni majina yangu lakini naitwa Mama Dan.
niliyopatiwa. Dana yuko hapa, naweza kuita Rose Mweni. Rose, wewe ndio unazua rabsha hapa.
Unajua unanidharau sana huyu. Huyu mama nitaamka naye saa hii.
Tafadhali.
Amka.
Onga huyu mama.
Amka.
Nitaamka naye saa hii sina dei.
Amka.
Huyu mama.
Tafadhali kuwa mtulivu Rose.
Amka.
Huyu mama anafaa kuwa
Amka. Sio amka unangoja niko naomba ruhusa kwa Senior Dave. Amka.
Okay.
Haya. Najua uchungu ambao nyinyi yote mnaopitia.
Huyu ako na uchungu mgani?
Najua ni uchungu gani unasema?
Kwani yeye ndo wa kwanza kwani huyu ni uchungu gani ako nayo?
Unasema uchungu kwa uchungu gani huyu? Wewe unajua nakwambia daktari, unajua hujui Kenya mimi napitia saa hii.
Ni uchungu gani ako nayo? Nini?
Mtoto wangu anataka kujiua huko sababu ya huyu mama huyu ndiye amefanya mambo yote.
Kitu gani? Nini?
Jua
Wewe ni uchungu gani uko nayo hapa?
Mama anafaa.
Huyu mama shetani huyu usimuone hivyo.
Unajua mama anatesa.
Wewe usiniite shetani.
Nyamaza.
Wewe ni shetani mwenzangu.
Unajua upatagi mtoto.
Nonsense.
Wewe umeishi kuiba watoto wa watu.
Sawa. Okay.
Nimeimba hata labda hata uzalishangi, acha hizo.
Mama Dan. Mama Dan, mimi nakujua kama mama wa respect.
kila mtu.
Yes.
Na mimi nakujua kama mama wa respect.
Kabisa.
Na wewe nakujua ukiambiwa kitu husikia. True or false?
Kabisa.
Naomba tu unyamaze mpaka uulizwe swali na daktari.
Sawa.
Kim, najua wewe ni baba wa respect.
Mkamba ni Mkamba tu. Anyway.
Naomba tu mpaka daktari akuulize swali ndio ujibu, sawa? Akitaka umuelezee pahali, naomba tu umsikize na umueleze kwa utaratibu. Is that okay?
Wewe ule mama.
Wewe si wa mke.
Yeah.
Sijaona mwanaume anajipatiana kwa mwanamke. Wewe ni mwanaume type gani?
Ni daktari. Just proceed.
Sio mke.
Haya.
Endelea kujibu maswali.
Kila mtu nitampatia muda wake aweze kujieleza.
True.
So kila mtu awe na utulivu, usizue rabsha jameni. Hapa ni hospitalini, niko na wagonjwa wengine ambao wanangoja. So Miriam, unaweza endelea. Mlikuwa na uhusiano wa kimapenzi, ukapata ujauzito na ulipomtafuta Mzee Kim, nini kiliendelea after hapo?
Alikuja na akaona mtoto, nilimlazimisha kuja aone mtoto wake tulipokuwa hospitalini.
Sasa hiyo mtoto ako na miezi ngapi?
Alikuja niko hosi. Nikamwambia
Mtoto alikuwa na miezi ngapi?
alikuwa mtoto wa kuzaliwa.
Okay. Na mkampea jina gani?
Mtoto anaitwa Wanjiru.
Wanjiru.
Yeah.
Wanjiru nani?
Karen.
Wanjiru Karen. Huyo Wanjiru Karen sasa hivi ako na miaka ngapi?
Ako na 23 years.
Miaka
Ako,
Okay, mimi
20.
yeah.
naomba daktari, because of the privacy, eh? Wacha tukue pia na side of the story, eh? Naomba Kim utoke nje. Ndio huyu akijibu maswali pia tutaangalia kama inaambatana. Is that okay?
Kweli.
Toka nje.
Mama Karen, kwa huu muda wote umekuwa ukimlea Karen peke yako?
Yes. Nilioleka.
Ulioleka tena? Ulioleka mwaka upi?
2001.
2001.
Yeah.
Ulioleka ukiwa na mtoto Karen, sivyo?
Eh.
Na ndio hiyo inaendelea hadi wa sasa.
Iko salama tu, lakini tulijua mashida hivi za nyumbani, tukaagree na baba watoto wangu sasa mwenye kwenye nilioleka, aenda akatafute pesa na akaenda Qatar. Akaniacha huku nikilea watoto.
Na hii ndoa yako ya pili, uliweza kupata watoto wengine?
Wanne.
Watoto wengine wanne. Ukiongeza na Karen mtoto wa Oh, yeah.
Wanakuja watano.
Na mzee wako wa sasa hivi wa ndoa yako hii ya pili, umesema hayuko nchini.
Yuko, alienda Qatar.
Alienda Qatar. So ambacho ningependa ni angekuwa hapa, yeye pia ningekuwa na maswali yake. Sijui kama itawezekana tufanye DNA, huyu akiwa na bwanake na wewe na bwanake. Itawezekana?
Bwanangu huyo.
Yeah, bwanako wa ndoa ya sasa.
Kwa nini? Mbona?
Sheria za kisasa na mahakama ilitoa hukumu ya kwamba mtoto ambaye ako kwenye tussle ya wazazi, lazima wazazi wote wawe.
Lakini si tunataka dini ya Karen.
Ndio, ni kweli, but katika hii ndoa ya pili pia kuna mzazi, so wazazi wote wanafaa wawe ili iweze kueleweka. Na Rose Mweni, unasema mtoto ni wako?
Mtoto si wangu mimi. Mimi alikuwa ameolewa na kijana wangu. Huyu mimi issue yangu hapa ni huyu anasema mtoto alipata na bwanangu. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya bwanangu, DNA ifanywe ndio nijue kabisa kabisa kama huyu mtoto ni wa bwanangu ama ni kuwekelewa amewekelewa.
Kwa hivyo unakubali DNA ifanywe?
Mimi nakubali kabisa.
Nawe Mama Karen?
Mi niko sawa, DNA ifanywe.
Lakini kuna wazazi wengine hapa wanasema ni yeye ni Mama Karen, Baba Karen.
We nyamaza. Sio haja yako ni bwanako ujue kama
Wewe nyamaza pia wewe.
Kuwa mtulivu Miriam, kuwa
Mbona unataka niseme ukweli?
Rose, unaweza endelea kuwa mtulivu, ulipatiwa wakati wako wa kuongea.
Yes.
Rose, endelea.
Umesikia? Huyu anasema alipata mtoto na bwanangu. Lakini kuna wazazi wengine pia wanasema wao yeye ni baba na mama.
Huyo nimetuma nje.
Huyu mwenye alikuwa hapa na kuna bibi, ako na bibi yake, au ndio wanasema hao ni wazazi wa Karen.
Hata nikimuita pia anaweza.
Umeshika? Sasa mimi nikasema walikuja hapa wakasema hawana pesa hiyo ya DNA. Mimi nikasema mimi mwenyewe nitatoa hiyo pesa juu nataka nikujue ukweli kama huyu mtoto ni wa bwanangu. Mimi niko hapa kwa ajili ya bwanangu ndio nijue ukweli kama huyu mtoto ni wake ama ni kuwekelewa anaekelewa.
Kwa hivyo uko tayari?
Niite huyu.
Mzee Kim yuko wapi?
Ni huyu nimeambia atoke nje.
Wacha aje.
Mr. Kim. Yes. Come on, come on here. Naomba uketi hapa chini.
Mzee Kim,
Yes.
umekuwa mtulivu.
Bado niko na ile pressure ya mtoto wangu.
Swali langu ni, kuna madai ya kwamba ulikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Miriam mwaka wa 1997.
Hapana, hapana, huko hapana. Mimi sijai kuwa na uhusiano.
Hujai kuwa na uhusiano wowote?
Ile shida iko, ile shida tumekuja kutatua. Huyu Miriam anasema mtoto wangu ni wake.
Mtoto wako.
Mtoto wangu Karen anasema ni wake. Na hata huyu Miriam ana adabu.
Haya mzee Kim.
Huyu mama ana adabu hata kidogo, juu hata huyo mtoto anasema ni wake. Tena bwana anasema ni wake, hawayuko pamoja. Bwana tena ni wa huyu. Huyu mama hata hatumuelewi.
Mzee Kim.
Amekoroga watu akili.
Huyo mtoto Karen mlimpata na mzazi yupi?
Mimi niko na mama Karen.
Mama Karen. Mama Karen ni yupi?
Nikitaka nimuite studio
Natoka nje.
nitamuita.
Kuna uhakika?
Niko na uhakika akitaka nimuite studio.
Kwa hivyo sisi tulikuwa tumekubaliana, Mama Miriam alikuwa amekubali tuweze kufanya uchunguzi wa DNA na Rose alikuwa amekubali. Una yepi ya kusema wewe unaweza kubali?
Mimi sina pingamizi.
Hauna pingamizi.
Sina pingamizi.
Kwa hivyo sisi wote katika hapa tumekubaliana tunaweza.
Lakini daktari niulize, lazima DNA ifanyiwe?
Ni ukweli ili tujue mtoto halisia ametoka kwa familia gani. Unakubali? Bado unakubali?
Ni sawa, ni sawa. Tuna nikuuliza tu.
Mimi nakubali, mimi nimekwambia niko hapa sababu ya ajili ya bwanangu, na huyu bwanangu lazima na yeye pia akue. Ndio hiyo DNA ikifanywa.
Kiwango cha kufanya DNA ni 48,000. Sijui 48,000. Sijui kama na pati zote mbili lazima ziwe na mtoto mwenyewe pia, huyo Karen aweze kuwa yuko hapa nchini.
Naweza kutafuta.
Karen nako.
Ako
Naweza.
Unasema yeye na mimi ndo niko na yeye.
Wewe mtoto wangu utanipatia wewe. Unasema wewe uko naye, uko naye wapi?
Na unasema hapa Karen nako wewe umelast kumuona lini?
Uko naye wapi? Anaweza patikana sini wangu, Nimekuachia huyu mama mwenzako wewe
Daktari, tumesema ni 48,000.
48,000.
Hey,
mdili na yeye.
Mimi nilikuwa na 20,000 but
nyamaza.
Mkora hata
naweza toa 2,000
Nyamaza.
wenyewe.
niende nitafute hizo zingine nitaongezea. Juu walisema wao hawawezi toa pesa. Mimi niko ready kuongezea, lakini unaweza nikatia kitu hapo.
Kwa hizi elfu kwa kuwa uchumi uko juu, kitu ambacho ningewatolea ni kidogo, ninawatolea shilingi 8,000 hizo za juu, na
35 haiwezi make.
tufanye 39.
35. Daktari tafadhali. Kulingana na venye uchumi iko na hiyo pesa, hata ni ng'ombe niliuza.
Nimeweza kuhurumia, naweza chukua kiwango hicho, na uchunguzi huu utachukua wiki 2, na itahitaji sisi wote pati zote ziweze kuwa hapa ndio niwape matokeo. Wiki ambazo zitachukua ni wiki 2, na Karen pia inafaa awe hapa.
So ni kumaanisha daktari niweze kuita hao ndio sasa uweze kutueleza what to do next.
Yes. So nimewaeleza pesa na wale ambao utakaowaita wale wote, the two parties.
Na ningeomba tu niwaite saa hii. Hata sijui kama tunaweza hold on kidogo tujaribu kuwatafuta.
Haya.
Wewe tuletee Karen ndio wakuwe wote unawauliza hiyo maswali umeweza kuuliza hao wote, si ni kweli?
Ni ukweli.
Tutume group 1, familia moja ije na hiyo familia 2 tubaki nao pia wajieleze. Is that okay?
Yeah.
Lakini mimi nitakuwa tu hapa.
Lakini wacha nikuambie, Senior Dave, huyu mama aongeleshwe.
Lazima nikuwe kwa nini zote, kwa familia zote mbili.
Huyu mama aongeleshwe.
Niongeleshwe nini? Niongeleshwe nini?
Ungefaa kuwa umemalizana na huyu mama.
Wewe si amke. Amka tumalizane saa hii.
Wachana na yeye.
Sawa. Okay, sawa.
Wewe.
Julikana, atanyamaza.
Daktari.
Hata sio mimi nitamnyamazisha, atanyamaza.
Tuliweza
Daktari.
Kenye kitambana ni ataona.
Rose Mweni.
Kuna maswali nimeona.
Acha mama Karen akupate hapa wewe.
Rose Mweni.
Na kama huyo ndo baba Karen naenda naye.
Wacha mama Karen akupate
Na
Rose Mweni
hapa.
sikiwe.
na Miriam.
Wacha upatikane hapa na mama Karen.
Daktari.
Tumeweza kuagree.
Unasikia venye ujielewi hadi unatetewa na bibi yako.
Kwa hivyo tuwe watulivu hadi wakati matokeo yanaweza.
Hata mama Karen anipata. Wewe ni bwana wa aina gani wewe?
Uko na bahati sana.
Mzee Kim.
Wewe niko na bahati nini?
Okay, my good people, kama kawaida watu wangu wa power,
Niko na pressure.
Uko na pressure?
itabidi tu niweze kuita Baba Dan na niweze kuita huyu bibi ya huyu, ndio at least daktari aweze kupata more.
Nyamaza bebe.
Wewe.
Ni sawa. So guys, stay tuned.
Wacha ukweli ujulikane, utabaki ng'u.
We love you. We salute you.
Ho!
Na unauza ng'ombe ya bwanangu.